Kuna watu watatu. Mtu wa kwanza ni tajiri, anataka kujenga nyumba. Mtu wa pili ni yule ambaye kwamba atapatiwa funguo wa gari apeleke material ya kujengea ile nyumba, peleka mchanga, peleka kokoto, peleka maji, peleka kadha wa kadhaa. Mtu wa tatu ni fundi ambaye kwamba ataijenga ile nyumba. Swali, je, yule mjenzi ataijenga kwa plani ya nani? Jawabu, kwa plani ya mwenye nyumba, ndiye tajiri. Mwenye nyumba amemweleza hii nyumba iwe na sitting room size fulani, iwe na vyumba vitatu vya kulalia, iwe na jikoni moja, iwe na store, iwe na choo kimoja, na kila chumba iwe na madirisha matatu. Ukimaliza khalas, nyumba yangu imemalizika. Wa kupeleka maji, mchanga, kokoto, mbao, alipeleka kila kitu, hakuna kitu alijepa. Fundi wa kuijenga alijenga kama alivyoambiwa, hakuzidisha, hakupunguza. Akamkabidhi mwenye nyumba funguo zake. Wakaja wapangishaji, wa kwanza akaketi akagura, wa pili, wa tatu, wa nne, akaja mpaka mpangishaji fulani, akaleta ufundi wake kwa ile nyumba, akaongeza dirisha kwa kila chumba. Choo kilikuwa kimoja, akaongeza vioo vingine viwili vikawa vitatu. Jiko lilikuwa moja, akaongeza na jiko la pili. Swali, mwenye nyumba aje aipate nyumba yake kwa hali kama hii, atafanya nini? Je, atashangilia? Je, atampongeza? Hasha wakalla, atamfungulia mashtaka. Nyumba si yako. Kama ungekuwa umechoka na nyumba yangu ungegura. Na huo ni mfano, walillahi almathalu al'a, na Mwenyezi Mungu yuko juu kabisa. Mwenyezi Mungu hapigiwi mfano. Nani mwenye dini ya Uislamu? Bila shaka ni Allah. Nani aliotoa plani ya dini ya Uislamu? Bila shaka ni Allah. Nani alitutaka tuswali? Nani alitutaka tufunge? Nani alitutaka tutoe zakaa? Nani alitutaka tufanye ibada tunazozifanya katika Uislamu? Ala Allahi albayan. Aliotoa plani ya Uislamu ni mwenye dini. Inna dina inda Allahi alislam. Jibril alayhi salam alishuka kwa miaka 23 na sheria za Uislamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume ndo alikuwa akibalighisha dini Allah. Mtume alibalighisha dini, hakuna chochote ambacho kwamba alibakisha. Ndio maana ikashuka aya, alyawma akmaltu lakum dinakum, dini ikakamilika. Wakaja walokuja wakazidisha walozidisha katika dini ya Allah. Bila shaka ni katika hatari kubwa, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama kabla kuaga dunia akasema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yeyote atakayezua katika hii dini jambo ambalo kwamba haliko katika dini, halina asili, halina mwelekezo kutoka kwa Allah wala mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, fahuwa raddun, asidhani ina nafasi katika dini ya Allah, atarejeshewa mwenyewe. Uislamu ni mfano wa glasi ya maji, ni glasi iliyojaa. Ukija na maji yako uyatie kwenye glasi, hayana nafasi kwenye glasi, yatakuwa ni yenye kumwagika. Wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wa lisairi almuslimina walmuslimat fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.